Umejifunza jambo na leo hii basi umeshafahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye mtoto au kwa mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yake akiwa amefika miezi 4. Kuanzia sasa utagundua kwamba tunaenda kwa spidi sana, kwa sababu vinavyoendelea sio vingi, ni vichache kweli kweli, na tutakuwa tunaenda mwezi baada ya mwezi. Kabla ya hapo, kumbuka tulikuwa tunaenda wiki baada ya wiki. Sasa hivi mtoto wetu ameshatengenezwa, yuko vizuri kabisa. Sasa hivi ni kumkuza tu. Sasa hivi basi tunaenda kwenye sehemu yetu ya pili ya AfyaCheck, ambayo hii si nyingine bali inaitwa AfyaCheck, maswali na majibu. Na leo hii basi kwenye sehemu yetu ya pili ya maswali na majibu tuko sehemu ambayo tunapata majibu ya maswali yetu yote yanayohusiana na mtoto. Hongera sana mzee, habari ya saizi?
Mambo salama kabisa.
Pole na kazi.
Asante. Karibu.
Yes, basi unaona namsalimia hapa, huyu ni daktari mkubwa kabisa wa magonjwa ya watoto, wa matatizo ya watoto, changamoto za watoto za kiafya. Anaitwa Dr. Namala Mkopi. Na hapa tuliposimama leo hii, tumesimama kwenye hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili, kwenye jengo ambalo ni kubwa kuliko yote linalotoa huduma kwa watoto kama unavyoliona hapo nyuma. Na leo hii basi tutakuwa tunatumia muda mrefu sana mule ndani tukiwa tunauliza maswali yetu yote ambayo wewe umeuliza kuhusiana na matatizo ya mtoto. Dr. Mkopi atatupa majibu ya maswali haya vile vile ambavyo umeuliza, vile anavyofahamu yeye. Huyu sisi tunamwamini sana na tunaamini majibu yake yeye ambayo utayapata wewe yatakusaidia sana. Achana na wote ambao wanakupa majibu ambayo hayaeleweki. Leo hii tunapata majibu sahihi kwa maswali yako sahihi, na kuanzia sasa wewe utakuwa mtaalamu wa afya ya watoto. Karibuni kwenye sehemu yetu ya pili ya maswali na majibu. Mzee, naomba tuende zetu tukafanye kazi.
Karibuni sana. Karibu.
Katika kipindi chetu tumekuwa tunafanya mfululizo wa vipindi ambavyo vimekuwa vinahusiana moja kwa moja na ujauzito na mama wajawazito. Na katika mlolongo wetu wa kipindi tumepata maswali mengi, lakini moja ya maswali ambayo yamekuwa yakijirudia kila mara ni kama kuna uwezekano wa magonjwa yakampata mama alafu yakaja yakampata mtoto.
Ndio.
Sasa kwa mtoto ambaye amepata maradhi kutoka kwa mama, ni dalili zipi au ni magonjwa gani ambayo yanaweza akapita na mtoto akazaliwa nayo?
Aha. Labda ningerudi nyuma kidogo kabla ya kufika hapo. Ningependa tu watu wafahamu kwamba afya ya mtoto anayezaliwa kutoka kwa mama inategemeana sana na yule mama tangu alipokuwa mtoto. Kwa hiyo kama yule mama wakati yuko mtoto alipata matatizo, kwa mfano kama utapiamlo, yanakuja kuwa na effect sana wakati yule mama yuko mjamzito na hata wakati wa kujifungua. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapozungumzia afya ya mtoto tujue tu hatumzungumzii mtoto yule yule ambaye tunamuona pale, bali tunazungumzia hata mtoto atakayekuja kumzaa yeye au wakati wa ujauzito wake na atakapokuja kumzaa yule mtoto, kwa sababu kuna madhara au kuna matatizo ambayo yanaweza kutokana na afya ya mtoto atakapokuja kuwa mama anayetaka kupata mtoto. Na kwenye magonjwa ambayo mama ambaye ni mjamzito anaweza akayapeleka kwa mtoto wake, aidha ni kwa sababu ya kwa kutumia vinasaba au ni kwa sababu ya magonjwa ya kuambukiza na vitu mbalimbali. Huo uwezekano upo, na ni magonjwa mengi tu ambayo yanatoka kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kwa sababu ya ule uhusiano wa karibu ambao wanakuwa nao. Sasa mara nyingi tunazungumzia kwa kitaalamu wanaita congenital abnormalities au congenital malformation, tukiwa tunamaanisha kwamba ni mabadiliko au ni tofauti za kimaumbile ambazo mtoto anazaliwa nazo ambazo zinatokana na wakati ya mambo yaliyoendelea kati ya ujauzito wa mama na mpaka mtoto anapokuja kuzaliwa. Na kuna magonjwa mengine ambayo yanaweza katokea wakati mama yuko mjamzito, anaweza kayapata, au hata kabla hajapata ujauzito akayapata. Kwa mfano rubela, akayapata. Sasa huu unakuwa na madhara kwa mtoto ambaye anakuwa bado hajazaliwa. Wakati ule mtoto anaumbika akiwa ndani ya mamake, anapata matatizo katika uendelezaji au katika uumbwaji wa baadhi ya viungo. Sasa inaweza ikawa kwamba kiungo hakiumbiki vile inavyopaswa, au kiungo kinaumbika lakini kinashindwa kukua kufikia ile hali kamilifu mpaka mtoto anapokuja kuzaliwa. Lakini vile vile kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kutokea wakati wa ujauzito, Ni kwamba kiungo kinakuwa kimeumbika vizuri, kimekuwa vizuri, lakini labda kwa sababu ya nafasi mule ndani ya mji wa uzazi inakuwa haitoshi, basi kile kiungo kinabadilika maumbile yake. Kwa hiyo hizi ni namna kama tatu hivi tofauti za ambavyo mtoto anaweza kazaliwa akiwa na maumbile tofauti kidogo na kawaida. Lakini vile vile kuna takwimu za kidunia tunasema zinazohusisha haya maumbile au matatizo ambayo mtoto anaweza kazaliwa nayo kutoka kwa mama, ambayo tunaita congenital malformation au anomalies, au wengine wanaita birth defects. Sasa birth defects zina tofauti sana na congenital malformation. Birth defects ni kila kitu, yani hata kama ukizaliwa na kale ka kidole kadogo kaziada inaitwa ni birth defect. Ukizaliwa na kwenye sikio lako kuna kangozi fulani hivi, na yenyewe ni birth defect na vitu kama hivyo. Sasa tunasema hizi congenital anomalies au hizi tofauti za kimaumbile ambazo watoto wanazaliwa nazo, wanasema ni ziko sana kuliko tunavyofikiria. Yaani takriban kila mtoto mmoja katika watoto watatu wanaozaliwa, watoto 33 wanaozaliwa anakuwa na namna moja au nyingine ya hizi defects. Sasa kuna zile ambazo ni hatari ambazo zinaweza kupeleka kuitwa kabisa ni ugonjwa ambao unaweza kuhatarisha afya ya mtoto, na ndio ambazo nadhani ni vizuri tukazizungumzia hizo. Sasa kwa mama anapopata maambukizi wakati yuko mjamzito, kwa mfano tumezungumzia kuna hiyo rubela, lakini pia kuna maambukizi ya HIV, na maambukizi mengi kadha wa kadha yanaweza kusababisha mtoto kuzaliwa na shida. Hata malaria mama akipata wakati yuko mjamzito, mtoto anaweza kuzaliwa na shida. Sasa inakuwaje? Lazima tufahamu mtoto kabla hajaanza kuumbika, mwanzo ilikuwa ni seli moja. Sasa linapokutana yai la mama na mbegu ya baba zinaungana, ndio kiumbe kinaanza kufanyika pale. Sasa kama imeanzia katika seli moja na unatakiwa iongezeke ziwe viungo vya mwili mbalimbali, kuanzia viungo ambavyo tunaviona kwa nje na viungo ambavyo viko kwa ndani, ina maana ni muda mrefu sana ambao mtoto anatumia kukua. Anatakiwa awe katika hali nzuri sana kule ndani. Sasa iwapo kutakuwa kuna infection au maambukizi ambayo yataweza katika namna moja au nyingine kwenda kuingilia ule utaratibu wa ukuaji au zile seli zinavyogawanyika kwa ajili ya kutengeneza viungo mwilini, ukaenda kuingilia, basi maana yake kuna baadhi ya viungo vitashindwa kukua kufikia maumbile kamili ya hivyo viungo. Na mara nyingi tunaona kwa mfano watoto ambao wanapata shida kama hizo ambazo zinatokea mapema kabisa katika maisha yake, nikimaanisha kwamba wakati tu ndo ameanza kugawanyika ndani ya tumbo la uzazi la mama kwa ajili ya kutengeneza viungo mbalimbali, ni pamoja na watoto kuzaliwa na matatizo ya moyo, kunakuwa na tundu kwenye moyo au vile viungo vya moyo vinakuwa na shida. Lakini pia kuna matatizo mengine ambayo yanaweza kutokea kwenye mfumo au kwenye uti wa mgongo, wanaweza kawa na tundu au wanaweza kawa na, kwa kitaalamu wanaita neural tube defect. Wengine wanaweza kazaliwa na kichwa kikubwa. Yote haya yanatokea mapema sana katika uumbaji wa huyu mtoto. Lakini vile vile tufahamu wakati gani maambukizi haya yanatokea kwa mama na matokeo yake yanakuwaje kwa mtoto. Kama tulivyosema, yale maambukizi yanatokea mwanzo kabisa katika ile miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito wa mama, basi yale yanakuwa yanasababisha matatizo makubwa sana. Lakini kuna maambukizi mengine yanaweza kutokea katika ule miezi mitatu ya katikati, na kuna yanayotokea miezi mitatu ya mwisho. Mara nyingi yanayotokea miezi mitatu ya mwisho hayaletagi mabadiliko makubwa katika viungo au maumbile ya mtoto. Mtoto anaweza kazaliwa, lakini anaweza kazaliwa na maambukizi au infection, lakini mara nyingi katika maumbile anakuwa yuko vizuri kwa sababu viungo vingi vinakuwa tayari vilishafanyiwa, vilishaumbika. Sasa mara nyingi sana Ile miezi mitatu ya mwanzo na ya pili ndio inakuwa na mabadiliko ya kimaumbile ambayo yanaletaga shida kwa watoto. Tunasema pia takriban watoto kama 270,000 hivi ambao wanazaliwa wanafariki ndani ya siku 28 za mwanzo za uhai wao, na ni inatokana na hizi congenital malformation. Ni namba kubwa sana.
Sana.
Na ndio maana hata saa nyingine ukiangalia kwamba vifo vya watoto wachanga viko vikubwa sana, kwa sababu kubwa pia ni kwa sababu ya madhara kama haya. Na tunasema hizi congenital malformation ambazo ni matokeo ya either infection wakati wa ujauzito au maradhi mengine yote yale ambayo yanamkuta mama, yanaweza kawa na matatizo ya muda mfupi na pia matatizo ya muda mrefu katika maisha ya huyu mtoto ambaye anaenda kuzaliwa. Sasa tukizungumzia yale ambayo ni makali kabisa ambayo tumeshayataja kwamba ya kwenye moyo pamoja na kwenye uti wa mgongo, na pia kuna nyingine ambayo inaitwa kwa kitaalamu Down syndrome ambayo inaweza katokea kama matokeo ya maumbile ambayo mtoto akiwa yuko ndani. Hizi tunasema ndio zile ambazo ni serious sana, ambazo zina effect kubwa sana katika mabadiliko mengi ambayo mtoto anaweza kaa nayo. Lakini pia vile vile tumesema kuna matatizo mengine ambayo yanaweza kutokea, kwa mfano vile mtoto anaweza kawa hawezi kusikia kwa sababu tu ya maambukizi, au anaweza kazaliwa na kichwa kidogo sana, anaweza akazaliwa na hizi lips inakuwa ambayo imepasuka, na nyingine inaweza imepasuka ndani kabisa kwenye mifupa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo viko na nadhani ni muhimu sana watu wakafahamu, badala ya kufikiria mambo mengine wakajua kwamba ni vitu ambavyo vinatokea na ni vitu vya kawaida. Lakini hakika tunasema hadi 50% ya hizi congenital malformation ambazo tunaanza nazo huwa kufahamu kabisa nini kimesababisha sio rahisi, lakini pia nyingi sana zinaweza zikaepukika kwa njia mbalimbali ambazo tutakuja kuziongea hapo baadaye. Kwa hiyo watoto wengi ambao kwa bahati mbaya wamezaliwa na haya matatizo, kuna vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikafanywa kwa ajili ya kuwasaidia. Ni kweli kabisa kuna wengine huenda hakuna kitu kinachoweza kufanya kuwasaidia, wanaweza kupoteza uhai wao, lakini wale ambao wanaweza kuishi, kuna mambo kadhaa ambayo wanaweza kufanywa kuwasaidia. Kwa mfano, wengine wanahitaji kufanya operation za moyo, kwa mfano operation za kwenye uti wa mgongo, au ambao ni lips zao zinakuwa zimepasuka wanafanyia upasuaji, kwa hiyo wanashonwa, wanatengenezwa vizuri. Mambo mengi yanaweza kufanywa. Na wengine ambao baadaye wanajikuta labda walikuwa asiwe na uwezo wa kutembea, basi wanafanyia mazoezi kwa ajili ya kumwezesha huyu mgonjwa awe na uwezo wa kutembea na kufanya vitu vingine, au actually kuweza kujihudumia yeye mwenyewe. Maana hilo ni la msingi sana kwa sababu ya ile disability ambayo anakuwa amepata yule mgonjwa au yule mtoto ambaye amezaliwa. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu sana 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 kufanya ile rehabilitation, kuweza kumsaidia yule mtoto kuweza nasema ku attain minimum, yani angalau kile kiwango cha chini kabisa cha yeye kuweza kujisaidia, manake kuweza kula, kuweza kuvaa nguo, kuweza kuoga na vitu kama hivyo, ili kumwezesha naye aweze kuishi maisha ambayo kidogo yana ubora wa kiasi chake. Yeah? Lakini kama tulivyogusia kwamba hizi defects nyingi zinaweza zikaepukika kwa namna gani, na nyingine zinaweza zikatibiwa kwa mfano. Sasa namna gani? Ni moja hapo ni kwa wamama ambao wanapanga kupata ujauzito. Tushasema kwamba afya ya mtoto anayezaliwa saa nyingine inaanza kabla hata hajatengenezwa, inaanza na afya ya mama. Sasa kwa mama ambaye anapanga kupata ujauzito, japokuwa katika hali nyingi unakuta wamama wengi wanapata ujauzito wanajishtukia tu kwamba Anakosa siku zake. Lakini kwa wale ambao wanakuwa wamepanga kupata ujauzito, tunasema mara nyingi ni vizuri wakapata kula hizi zinaitwa folic acid angalau mwezi kabla ya kupata yule mtoto ambaye amepanga kumpata. Sasa hii ni namna moja hapo, lakini pia tunashauri wawe wanapata vyakula vyenye virutubisho vya iodine. Kwa mfano chumvi tuna suggest, na imekuwa ikitangazwa sana kitaifa kwamba watumie chumvi ambayo ina iodine ndani yake, na chumvi ambazo hazina iodine sasa hivi zimeshapigwa marufuku, ya? Na vyakula mbalimbali ambavyo unaweza kupata iodine. Lakini pia chanjo ni muhimu sana. Sasa chanjo gani tunazozungumzia? Maana tunamzungumzia mama ambaye anaenda kujifungua. Chanjo ni pamoja ya tetanus kwa ajili ya kupunguza uwezekano wa mtoto atakayemzaa kupata ile tetanus wanapata watoto wachanga. Na kwa hapa kwetu Tanzania kwa kweli tumepiga hatua sana, karibu tunapata certificate ya kuwa na free ya neonatal tetanus sasa hivi. Lakini vivyo hivyo chanjo nyingine ambazo tunazungumzia actually ni mama ambazo anaweza kazipata akiwa yuko mtoto. Wakati yuko mtoto mama akapata chanjo kwa mfano dhidi ya rubela, akapata ile chanjo, maana yake hatuweza kupata maambukizi ya rubela. Maana yake ziko bahati mbaya ziko kwenye private market, bado serikali haijaweza kuziingiza katika mchakato, lakini zinafanyiwa sasa hivi, ziko katika hatua ya kufanyia mchakato wa kuweza kuziingiza ili ziwepo zinapewa pamoja na chanjo ya surua kwa pamoja.
Ninakuelewa.
Sasa akipata chanjo hii ya rubela akiwa yuko bado mtoto, ina maana hatakuwa na uwezekano wa kupata maambukizi ya rubela. Kwa maana hiyo kumzaa mtoto ambaye anashindwa kusikia kwa sababu ya rubela, au mtoto mwenye kichwa kidogo, au mtoto mwenye matatizo ya moyo, inakuwa inaondoka kwa yule mama. Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu ya chanjo. Na pia muhimu zaidi zaidi zaidi, nasisitiza wawe wanahudhuria kwenye zile kliniki zao wakati wako wajawazito, kwa sababu vitu vingi sana vinagundulika wakati ule na mama anaweza akasaidiwa sana.
Kuachilia mbali matumizi ya virutubisho kama ulivyozungumza iodine na folic acid na kinga na uchanjo, kuna kitu gani kingine ambacho labda wanawake ambao wanatarajia kupata ujauzito au ni wajawazito wanatakiwa wafanye ili kujizuia wasije wakampa mtoto matatizo, akazaliwa na matatizo?
Ni pamoja na wamama ambao wanatarajia kujifungua au wanajitarajia kupata ujauzito, ni vizuri pia wakapima afya zao. Wakapima afya zao kwa kiupana kabisa ili waweze kujua kwamba wana matatizo gani na hawana matatizo gani. Na saa nyingine ni muhimu pia wakapima pamoja na partners wao ili kupunguza nafasi ya kumpatia mtoto magonjwa kwa mfano yale ya kurithi kutoka kwa mama na baba. Kwa ni muhimu wakafanya tunasema screening ya magonjwa ambayo kwa mfano hapa kwetu wanaweza kufanya screening kwa mfano kama sickle cell, wakajua hali zao kama wana kisukari au la, wakajua pia umuhimu zaidi kama wana maambukizi ya VVU ni muhimu sana pia, pamoja na syphilis, nini kaswende.
Kaswende.
Ni muhimu pia kufahamu kama wana maambukizi ya kaswende. Lakini mara nyingi kaswende na maambukizi ya HIV mara nyingi wanafanya baada ya mama kuwa wajawazito, ambao saa nyingine inaweza isimsaidie sana mtoto, lakini pia bado ni muhimu kwa sababu ukishajua basi mama anaweza kuhudumia vizuri zaidi. Lakini ni muhimu zaidi kwa mfano wazazi watarajiwa wakiamua kupima kabla ya kuamua kuzaa.
Hivi zile vitu wanavyovalishwaga watoto wanapozaliwa, vile vyeusi mikononi, mashingoni, kwenye vitovu, je, vina msaada wote wa kuzuia magonjwa kama haya yasitokee?
Sasa Isaac, kama nilivyokuambia, magonjwa haya yameanza kabla mtoto hata hajazaliwa, na yalikuwa katika mwendelezo. Mtoto wakati anaumbika mle ndani ndo magonjwa yanapokuja kushika hatamu. Sasa akishazaliwa tayari, labda kwa mfano ana tundu kwenye moyo, hivyo unavyofunga vitamsaidia nini? Haviwezi vikaziba lile tundu kwenye moyo kabisa. Na licha hivyo, ni hawa hawa watoto ambao tunaona kila siku wakija kwa ajili ya matibabu. Kama kweli zingekuwa zinazuia, si wasingepata hizo shida?
Mwingine atakuja na mtoto ana shida pneumonia na atakwambia bwana, hii nimemfunga ni kwa sababu ya kumkinga asipate degedege. Kwa kupata pneumonia it's okay. Lakini wapo ambao wanakuja na degedege ambao wamefungwa hivyo vitu. Kwa hiyo tujaribu tu kuangalia jinsi gani tunaweza tukawasaidia watoto, jinsi gani tunaweza kuwasaidia Tanzania bila kuenda kwenye gharama ya kumexpose mtoto kwenye vitu ambavyo havihitaji, kwa sababu wengine wanaenda hadi kuwachanja watoto na kuwawekea vitu ambavyo huenda sio vizuri kwa afya zao. Kwa hiyo na unapozungumzia kuwachanja pia kuna riski ya maambukizi, tunafahamu siku hizi. Kwa hiyo labda sio busara sana kujikita kwenye kuwafunga watoto kamba zile nyeusi ambazo kiukweli hazina ubora wowote au hazina umuhimu wowote kwa afya zao. Ndio.
Asante sana.
Jue afya yako. Penda afya yako. Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, itunze. Elimika juu ya afya yako.